Bwana. Nakuelekeza tu. Nisije nikakupiga kaka.
Umefikia huku.
Sio kufikia huku tu. Mimi hapa natetea penzi langu juu.
Galasa!
Na huyo.
Mume wangu ujue huyo. Sasa mbona unafanya hivyo lakini?
Vipi lakini mzee wangu? Mambo yanaendaje? Kwema.
Mke wangu, viumbe vya namna hii kwenye mji wangu, kwenye nyumba yangu sivihitaji. Vinakostahili ni nje ya geti.
Ndio maana nasema tutambuane mzee, si ndio wewe wakumbuka nilikwambia.
Tunatambuana kuzungumza ukiwa wapi? Ukiwa nje.
Mzee sio kijana. Niangalie kijana wako.
Toka nje. Swala la kuangalia, swala la kukucheki, swala toka nje. Tutazungumzia ukiwa wapi?
Sasa mzee, kama unakumbuka nikwambia tujuane, yaani
Toka! Nasema utoke nje.
huyu mzee mimi siwezi.
Toka!
Wewe Galasa, wewe si umefukuzwa toka jana, hapo unafanya nini?
Mimi siendi popote Feti. Sawa. Mimi nipo na nitakuwepo. Kama humo ndani siwezi kuingia, basi nitakaa hapa nje mpaka mimi nahakikisha hapa natimiza dhamira yangu kwa baba yako.
Ina maana Galasa, wewe umelala hapa nje?
Jibu hilo. Mimi nimelala hapa na nitaendelea kulala hapa Feti.
Kwa hiyo unaona vizuri kabisa Galasa kulala hapa nje. Hivi watu wakikuitia wewe mwizi watakuwa na maana gani? Watakuwa wanakukosea?
Sawa, wameniua lakini kwa sababu Feti mimi sina pa kwenda, eh? Mimi naenda wapi Feti? Nimetoka huko kwa sababu moja tu. Nije hapa mzee apone mimi nikuoe wewe. Leo ghafla wananiambia mimi niondoke, naenda wapi? Na wakati mimi nina lengo langu. Acha waniue. Wewe si uko lazima mimi nife. Basi acha mimi nife. Kwa sababu wewe huwezi kuniambia tu mimi niondoke au nitauliwa.
Makubwa haya. Lakini kulala hapa nje haikuwa vizuri. Wewe unaona haya mazingira ni salama kabisa kulala?
Hata kama sio salama. Kwangu mimi lengo ni moja tu. Kama nitakufa basi acha nife hapa. Ikiwa wewe uko ndani na baba yako yupo ndani. Sio kwenda kufa sehemu nyingine ambapo wewe haupo. Huku nimemfuata nani mimi? Alafu usichokijua wewe, hata siku moja mimi mwili wako siujui, ndio? Na hatujawahi kuishi hata siku moja mimi nawe karibu. Lakini hebu angalia ninavyopata shida kuhangaika na baba yako. Je, nani mwanaume gani angeweza kufanya hayo mambo yote? Mimi unaona mimi ni mpumbavu au mimi ni mjinga? Mbona unashindwa kujua thamani yangu mimi kwako wewe Feti? Wewe binadamu gani? Basi acha mimi nife hapa. Nisitoke hapa. Wallahi wa billahi. Mwenyezi Mungu ananisikia. Mimi sitoki Feti hapa mpaka dhamira yangu inatimia. Nitaporudi nyumbani nitasema nimetimiza dhamira yangu. Kama basi itarudi maiti basi sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Sinakuita.
Nakuja mume wangu. Umeita kwa sauti ya juu alafu nilikuwa mbali. Sijasikia vizuri.
Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
Na nini?
Unajua jukumu ambalo niko nalo hapa ndani. Kakaako mgonjwa ambaye ni shemeji yangu Bwana Mkojani. Na kweli mimi nimeruhusu mganga na hayo mazagazaga yake waje wafanye jambo hapa ndani. Na hilo jambo litakalo lifanyike leo. Hatujatulia, hatujakaa sawa, unamleta mgonjwa mwingine tena wa akili.
Mgonjwa mwingine?
Hivi kusema ukweli, kama mimi sio jana pale kujizuia yale niliyofanyiwa pale kwenye geti langu, na yule mgeni tena na yule mgonjwa wa akili mliyemkaribisha jana kafanya vituko pale. Nimejizuia, lakini nikamwambia huyu atoke. Usiku sasa kafanya vibweka na paramia ukuta, si hata kufanya vitu gani vitu gani. Yaani nimejizuia tu kwa sababu yangenipata madhara. Sasa ningemtandika pale, tunagawana majengo ya serikali. Simtaki kwenye nyumba yangu. Hapo kaishia tu getini, kaishia tu hapo nyuma. Hivi angeingia hapa ndani, angeona ladha Na utamu wa maisha tunayoishi sisi. Angeng'ang'ania hapa. Lakini Mungu amefungua mapema. Kwambia na wewe, simtaki.
Lakini mume wangu, mbona haya mambo yanazungumzika? Yaani ugonjwa wake yeye kwa sababu alikufokea pale. Yule sio mgonjwa wa akili. Ni mapenzi tu, lakini akili zake ziko timamu kabisa. Mimi nilikuwa naomba umsamehe, mpe nafasi tena. Anaweza akajirekebisha.
Mapenzi gani ya namna ile? Wakati watu wanasema bwana, zima hisia, washa akili. Yeye anazima akili, anawasha wehu na uchizi. Yaani ni mapenzi haya. Sasa hayo mapenzi na makorokocho yake mengine kwao, sio kwangu. Simtaki.
Nasema manganga huyo. Ganga huyo, mganga huyo.
Yeu. Sio mama nongele somo la ikata. Sio mama nongele somo la ikata maido sio mama. Sikia! Somo la ikata maido sio mama. Sio mama nongele somo la ikata.
Sio mama.
Sauti! Sio mama nongele somo la ikata maido sio mama.
Sio mama.
Nongele somo la ikata sio mama.
Sio mama.
Nongele somo la ikata maido sio mama.
Sio mama.
Sio mama nongele somo la ikata. Sio mama nongele somo la ikata sio mama.
Sio mama.
Nongele somo la ikata sio mama.
Sio mama.
Sio mama. Sio mama. Sio mama. Sio mama. Sio mama nongele somo la ikata. Yeu. Sio mama nongele somo la ikata. Sio mama nongele somo la ikata maido sio mama. Nongele somo la ikata sio mama. Sio mama. Sio mama. Itikia!
Sio mama.
Sio mama. Sio mama nongele somo la ikata. Sio mama nongele somo la ikata maido sio mama.
Sio mama.
Yeu. Kwisha kabisa. Mchawi na huo alafu anacheka huyo. Mchawi na huo alafu analia huyo. Mchawi na huo alafu anacheka huyo. Mchawi na huo alafu analia huyo. Mchawi anacheka alafu analia huyo. Mchawi na huo alafu anacheka huyo. Jamani, chuma kimenyanyuka hicho. Unaona chuma kimenyanyuka hicho? Kinachofuata sasa ni masharti. Inatakiwa dawa. Hiyo dawa inabidi mtu aoge katikati ya watu, tena akiwa na nguo moja tu ya ndani. Umenielewa? Sehemu ya kuoga hiyo dawa, aiza Kariakoo mtaa wa Kongo au Mbezi kwa Magufuli, pale pale katikati ya watu, mtu aoge na nguo hii moja. Je, mpo tayari? Naongea na nyinyi, mpo tayari? Na kama kuna yoyote ambaye anaweza kufanya hii kazi, basi ataifanya. Afanye ajitokeze.
Mimi nipo hapa. Kama mzee aliumwa miaka mingi, mimi naifanya kwa dakika moja tu hiyo. Tena sio kwa na nguo moja, nikiwa mtupu.
Jamani, mko naye huyu?
Ndio tuko naye.
Naimaliza kama mwewe hiyo. Tena naanzia hapa hapa mimi. Ngoja tu nisaule mimi. Ngoja nicheze nayo kwanza.
Hebu ngoja, subiri kwanza, subiri kwanza. Mganga, hebu mwende kwanza mkakamilishe. Fanya kwenda naye. Sikapatikana? Fanya kwenda naye.
Subiri. Kumaliza.
Saula.
Mke wangu,
Abe.
nimetoka kukwambia kwamba huyu mtu ni chizi. Unaona vitu vinavyotafuta.
Yaani mimi kwanza, yani alivyoingia mimi mwenyewe nimekuja kumtamaki. Huyu hapa, yani sijui ametokea wapi, yani alafu kibaya zaidi anataka kuvua nguo mbele yetu. Ama kweli huyo kweli akili hana.
Ganga huyo, mganga huyo. Hey! Kwenye kona za mtaa anaficha hiyo
Huyu kijana ni shujaa sana sana. Huyu ni mwanaume, tena mwanaume wa shoka. Si mnamuona? Kashapona. Sasa mimi nilikuwa naomba jambo moja wanafamilia. Kutokana kitu alichopigwa huyu ni kizito sana. Sasa nilikuwa naomba huyu asiondoke, abaki hapa hapa, kwa sababu huyu akinyanyua mguu wake leo hapa akisema aondoke, ataendelea kufuatiliwa na watu wabaya. Nataka nimpe kinga, kiwe chuma, tena ikiwezekana chuma cha reli. Mimi nafikiri mmenielewa.
Mimi nimekuelewa vizuri mganga. Pia nashukuru sana. Nashukuru umemfanya baba yangu saizi anaendelea vizuri. Yuko safi kabisa. Sina cha zaidi ya kukupa, ila nasema tu asante.
Usijali, hiyo asante yako hiyo, mizimu yangu mimi ikisikia asante tu.
Na mimi hili la kubaki hapa bwana shemeji, Mkojani.
Naam.
Sio na wasiwasi. Hapa kwako, hapa nyumbani, mpaka tuhakikishe kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa.
Mimi bwana niseme tu ukweli. Yaani hadi naongea hivi. I say. Uchawi upo. Yaani uchawi upo. Nikushukuru sana bwana mganga Kapu. Pia niseme namshukuru Mungu kwa kurudi, kwa kuweza kurudisha kauli. Alafu kingine bwana, ikikupendeza sio kunikinga tu, unipe na huo uganga na mimi nikawaonyeshe huko kijijini.
Baba bwana.
Yaani shemeji, unataka nawe ukawatandike, ukawanyoshe.
Kawaonyeshe watoto washenzi.
Ganga huyo, mganga huyo.
Karibu nakuja. Karibu.
Asante.
Garasa. Unajua mimi nashukuru sana. Yaani asante sana. Umejua kunifurahisha yani.
Sasa vitu vya kawaida. Unajua nikwambie kitu kimoja. Ili uitwe upendo ni lazima uoneshe hicho kitu cha upendo. Haya yote ninakuonesha wewe sasa. Haya yote ni mapendo. Na kuonesha kabisa kwamba mimi nakujali na nakupenda. Sasa ni vitu vya kawaida. Sijali wala nini. Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Yaani leo ndo unakuja nyumbani kwenu. Una mwaka wangapi hujakanyaga hapa nyumbani? Upo tu.
Hamna. Hamna mama, ni ubize tu mamangu. Unajua tena ubize.
Ubize na nyumbani kwenu. Yaani we mtoto, hapa pa Dar es Salaam upo tu unapita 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 kuja kwenu ah.
Hamna mama, ubize tu, tunajua tena harakati zetu za mjini.
Haya, leo umesahau nini?
Mtu kwao mama, nimekuja kuwasalimia bwana.
Nikwambie kitu? Yaani mimi nakuahidi lazima unioe.
Hilo vile ndo lengo langu kubwa, lakini kwa mzee wako naona kama anakuwa na vita ya pili. Ila Chanazi naona kama nimeimaliza. Lakini kwa mzee wako naona kabisa kama kuna kitu hakiko sawa. Unajua jana usiku nilipomwangalia wakati tunakula pale. Kuna vitu kanionyesha kama haviko sawa. Yaani nasubiri kama apate nguvu hivi. Unajua mzee wako na mimi tulivyokuwa. Kama chui na paka. Alafu usichokijua. Nilichokifanya kule mimi huko tulipoenda. Mimi nifanya vitu vya ajabu wewe.
Karibu na pole kwanza, na sio mwanamke kakukimbia.
Hayo mama, tuachane nayo. Baba yupo kwani?
Yupo kwa ndani.
Ah, mimi nimekuja kuwasalimia tu.
Haya, karibu.
Ah.
Yaani kama ungekutana nacho kwenye mtandao, wewe mwenyewe ungesema hapana, huyu sio mpenzi wangu.
Mimi nimefika pale kwanza nikavua shati. Nikavua nani suruali. Nikavua boxer yangu. Watu macho yanawatoka. Nini kile nini kile nini kile nini kile. Mtu kana leo. Lakini nikasema mimi nakaza. Nimekaza bwana. Mwenyezi Mungu kanijalia. Lakini kama unakutana navyo. Mimi mwenyewe nakwambia kabisa kama mzee wangu anakutana navyo mzee Mkumba. Yaani kama nimekula cha ukapi jana. Usiombe ukutane navyo. Mimi mwenyewe najifikiria mzee Mkumba akikutana naye itakuwaje? Lazima upige simu na ukoo hiyo.